Niliwaambia mtu wenyu anataka kubadilisha constitution, and the reason why anataka kubadilisha constitution, it is either to do away with the term limits or extend. Sawa sawa, to do away with the term limits or to extend the number of years. Sana sana za governor na nani na president, because a senator can go for as many times as he can, and also an MP can go as many times as he can. Miaka ni 5. But now wanataka tu kuextend. It is either they extend ama watoe, because wakienda kwa extension za MPs na senator wanataka to extend to 7 years, not 5. Wanataka watoe from 7 to 5. Na za governor na president wanataka watoe kabisa, they do away with it. Yani mtu you can vie as many times as you want to be a president of this great republic of ours. So mi najua nasema one term, na kuna mtu mahali amekaa anasema two term. Saizi Ruto hataki two term. Anataka ikue tu ni kama ile ya Uganda, you can vie as many times as you can, yani no presidential term limits. Na kama hiyo haitawezekana, kukuwe na extension. Now ukiangalia wale wabunge wenye tuko nao, in case hiyo kitu iende kwa bunge, do you think they can shut it down? They can't, because the problem of this republic ni sisi kurecycle leaders. Even right now they think like it is their birthright kukua on those positions. We are recycling them every now and then. Mpaka saizi wamemea kiburi, wanaona ni kama hapo ni position yao ama hiyo kiti ni yao forever and ever. The problem is ni sisi wananchi. Hiyo mswada ikipelekwa kwa bunge, hiyo bill ikipelekwa kwa bunge, with the current MPs that we have, kama ni extension watataka ikuwe extended. With the current senators we have right now, with the current governors that we have right now, eh? Hiyo kitu inapitishwa asubuhi na mapema. Najua kuna mtu anasema, oh, wewe acha ukora, acha maneno. Acha nikuachilie video hapa uone chenye amesema. Yes, amesema in the next 20 years Kenya itakuwa nini? Hii kazi yenye ameanzisha ya affordable housing, vijana kazi yenyu yenye mnafanya saa hii, kazi ikiisha niko na kazi ingine nataka mufanye for the next 20 years, Kenya ikuwe construction site. Nani akiwa president? Yeye, of course. Najua mtanipinga, mtafanya nini, but wacheni niwaletee evidence. Na ndio hii.
Na nyinyi vijana, hii kazi mkimaliza, niko na kazi ingine, anzeni kujipanga, si namna hiyo? Hii kazi nataka tuendelee kwa miaka 20, tufanye Kenya iwe construction site ndio.
Umeisikia? Yes. So yeye anataka kutolewa. The reason why wanataka kubadilisha katiba ya hii nchi, hata wachana na mambo ati wao hawataki public participation nini nini, wakitaka kupass bills wanaweza pass without including ama involving the public participation. The next thing ni ku increase ama ku extend the presidential term limits and MPs, ama to do away with those term limits. Mtu anaweza simama as many times as he can or she can. Mlisikia akiuliza Moi ruled for 24 years. So Ruto ni nani? A rule for 5 years ama 10 years peke yake. Alafu kuna mtu kama Wetangula, kuna mtu Mudavadi, kuna mtu anaitwa wako hapo wanangoja wapewe. Kenyans, kura ya 2027 it holds everything. So in case mutapiga kura vibaya, you will remember me. In case mutapiga kura vibaya, you see these words that I'm telling you, in case mupige kura mupigie Ruto, you will remember me. That was the first thing or the first order of the day for the MPs. Nyinyi. Haya. Do you know there is a possibility of us not going into the general election of 2027?
August. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Wakenya wenzangu, munajua kuna uwezekano tukose kwenda kupiga kura ya general election ya 2027, and somebody is working so hard to make it possible tusipige kura in 2027. Relax. Usinikasirikie. I want you to walk with me. Sawa sawa, just walk with me and listen. Number one, I don't know if you guys still remember ile wiki yenye Ebola walikuwa wanataka watu walikuwa wanapiga siasa, watu walikuwa wanaandamana, watu walikuwa wanapinga quarantine centers za Ebola kujengwa Kenya. During that week, President ali amend the bill ya kupostpone elections in case there is a natural disaster or any calamity that will endanger people's lives. So the president has the right and is capable of postponing elections and calling them off to happen in such a case. Na hiyo wiki ndio maneno ya Ebola ilikuwa inapiga, ilikuwa ina kwa news, kwa headlines. Wajenge quarantine centers hapa, ndio watu wenye wanatoka Kongo wenye wako na Ebola, wenye walikuwa wanaenda US wapitie hapa, wakuwe quarantined hapa, wasiende US. Na kama kuna wengine US waletwe Kenya. Do you remember that week? That bill was passed and it was amended, or it was signed by the president. Number two, kuna mtu alikuwa amepeleka kesi kotini that elections za 2027 zikuwe postponed to another date and another year yenye huyo mtu anajua. High Court ikakataa, ikasema elections zitafanyika ama lazima zifanyike next year, which is 2027 in August 10th. Number three, Duale. Yani somebody is making sure, is trying to work so hard elections of 2027 zisi happen. Number three, Duale. Duale proposed. Duale ni nani? Ni CS. Wa nini? Wa health. Duale alipropose kukuwe na parliamentary voting system. Parliamentary voting system is whereby the MPs in the parliament are the ones to vote for a president of the country. So you can imagine right now, MPs wagani wako wengi kwa bunge? Ni wa UDA. Na wenye hata hauko wa UDA wenye walinunuliwa wako pale. So in case waende kwa parliamentary system, MPs wa vote, watavote nani venye wewe unaona? Ndio wanataka sisi the citizens, sisi tusipige kura, hao wapige kura huko ndani ya kuchagua president. Now, IEBC chair, hiyo ni number 4. The IEBC chair anaitwa nani? Erastus who? Ethekon. Yes, if I'm not wrong, Erastus Ethekon. Amekuja akasema nini? That is now number 4. Amekuja akasema nini? I would like to state clearly that IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment that's full of incitement, division, violence, chaos, and anarchy. Ukiangalia saizi in the political field, wakina nani wanatusiana? What are they trying to create? Violence na chaos. Then it will lead to anarchy. Angalia Aaron Cheruiyot, angalia Sudi, angalia Duale, angalia Ruku. Huyu CS wa nani anaitwa Ruku. Huyu wa ni Meru ama ni Embu? Huyo. What are they doing? What are they doing? Angalia Kipchumba Murkomen. Kila siku, that is a CS of Interior Security. Anaamkanga kama amepita na Gachagua. Hakuna siku haishangi kama hajatusi Gachagua. Raymond Omollo alisema nini? What are they doing? That is creating chaos. That is creating violence amongst people. And then Erastus Ethekon anakuja anasema these words. So who is creating violence? Who is creating chaos in people? So watu wataanza kupigana, watu wataanza kutusiana, watu wataanza kukosa kuelewana, And then that is chaos. So you create that chaos so that the elections of 2027 zisifanyike. This thing is strategic. Hizi vitu zenye wanafanya, they are strategic. Somebody does not want Kenyans to go to a general election of 2027. The happening, hizo vitu tu zenye nimetaja hizo nne and many more are on the ground. Ukiangalia utajua. And then sasa the IEBC chair anaamuka na anasema, I would like to state clearly that IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment that is full of incitement. Hawa watu wenye nimetaja wana incite nini? Wanapiganisha nini? Kabila zingine. Incitement, division, violence, chaos and anarchy. Hii kura ya 2027 kama tutaipiga, ni Mungu ndio anajua na ni bahati. Possibilities of it being postponed or not happening, they are very high. Inaweza kuwa postponed to another year, another month, another date, lakini kufanyika 2027 itakuwa ni bahati sana, na ikifanyika pia well and good, but somebody is working so hard the elections of 2027 zisifanyike. Something is being cooked up. Na mlikumbuka pia Gachagua alisema that AG is trying to sponsor kuanzisha bill ama ni kuleta watu wafungue sijui referendum, watoe maoni, watu warudi kwa parliamentary system of voting and not the citizens to vote. Gachagua alisema hiyo kitu juzi. If you look closely, hii maneno yote ni somebody is trying to avoid the elections or the general election of 2027. Wewe angalia tu and you'll tell me. And many more examples. I know you know them, you've heard them and you've seen them. Hii tukipiga ni Mungu na ni bahati, but the chances of us not going to a general elections of 2027, they are very high. Na nimeenda, sina lawyer. Sitaki maneno na sina ubaya. Tafadhali msinitafute na Subaru,